Tunapozungumza Ukristo hatuwezi tukalitenga mbali kanisa Katoliki. Haleluya. Huwezi. Huwezi. Kwa sababu ndio limebeba historia nyingi za Ukristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Huwezi. Kwa sababu kama leo tunamzungumzia Mtume Paulo, Mtume Petro. Mtume Petro kumbukumbu yake iko ndani ya Peter's Square pale Vatican. Kwa hiyo ukitaka kujua au kuona historia yake ni lazima uingie pale. Utaonyeshwa sehemu alipowekwa, yani kaburi lake liko pale ndani ya St. Peter's Square pale ambapo ndo makao makuu ya Papa. Kwa hiyo utaingia pale utaona. Kwa hiyo na mimi nikapata nafasi ya kuzuru mahali ambapo mitume ambao leo ndo tunafanya ni role model wetu, ambao matendo makubwa waliyofanya kwa jina la Yesu, na sisi tumefika kuona kumbukumbu walipolala. Haleluya. Nimefika mahali ambapo Andrea, Mtume Andrea ambaye alikuwa ni ndugu yake Petro, wako pale katika hilo basilika la Mtakatifu Petro, pamoja na mapapa wote wa Katoliki wanapofariki ndipo wanapozikwa pale. Papa hawezi kuzikwa nje ya pale. Lakini nikajifunza ka historia kadogo ambako kidogo kalinivutia. Nilikuwa najua Vatican kwa sababu inajulikana kama ni nchi ndani ya nchi. Haleluya. Vatican ni nchi ndani ya nchi. Kwa maana gani? Ni Vatican iko Italy. Lakini pamoja na kwamba iko Italy, iko ndani ya mji wa Roma. Ni kama Tanzania, Dar es Salaam iko Tanzania. Haleluya. Na makao makuu ya nchi yetu ni Dodoma. Sasa lakini ndani ya Dar es Salaam pakatengwa, tuseme labda chukulie kitu gani? Tuchukue pale nani ndio wana eneo kubwa. Sidhani kama kuna wengine ambao kuna kanisa hapa lina eneo kubwa kama hapa Kristo Mfalme. Hapa Tabata, Tabata Bima. Yaani jinsi unavyoona ule ukuta wa kanisa Katoliki Tabata Bima ndio ukubwa wa Vatican. Bwana asifiwe sana. Ndio ukubwa wa Vatican. Yaani lile eneo la kanisa peke yake, mzunguko ule ndio Vatican yenyewe, na ndio nchi na ndio utawala. Leo ukisikia kuna balozi wa Papa Tanzania anatoka pale ndani ya hako kaneo kadogo. Na kizuri ni kwamba yani unaona huu aka ka offense aka kama madhabahu aka, ukikaa hapa uko Vatican. Bwana asifiwe sana. Ukikaa hapa uko Vatican. Lakini hapa hakuna kitu cha kukuzuia. Ukiteremka ikifika hapa uko Roma. Kwa hiyo nimeenda kujifunza historia ambayo nilikuwa nafikiri unapozungumzia Vatican wana redio, wana kila kitu, wana serikali. Nilikuwa najua labda hata basi kana ukubwa hata kama wa Dar es Salaam, ukiondoa kwamba kako ndani ya nchi nyingine, nikafikiri kumbe ni eneo dogo tu ambalo lina utawala kwa sababu ya imani iliyoko pale kwamba ni makao makuu ya Papa, kakapewa hadhi ya kuwa nchi.